Alafu hiyo nusu nitaeleza. Sawa sawa. So jambo la kwanza, mimi nimesema shukurani sana kwa sababu mlinipa nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, na sio nafasi ya kawaida mtu kupata kuwa kiongozi wa taifa. Na hiyo kazi mlinipatia, tulikuwa na maagano ya kwamba mimi nikiwa rais, kuna mambo kadhaa tutashughulika nayo ndio hii Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Na kwanza, kabla hata sijasema report card yangu, mimi nataka niwapongeze. Hapa tuko na viongozi wa mashinani. Pongezi kwa kuchaguliwa, pongezi wana UDA, watu wa Nyeri County. Chama ya UDA sasa tumechagua viongozi wa mashinani 580,000. 580,000 officials of the party have been elected. Katika uchaguzi ambayo ya Jumamosi, Wakenya milioni 2 wanachama wa UDA walijitokeza kwenda kupiga kura. Na kwa hiyo uchaguzi asilimia 56 walichaguliwa wanaume, asilimia 44 walichaguliwa kina mama. In the elections of 10th. Mimi nataka niseme ya kwamba chama ya UDA ni chama ambayo inaelewa mambo ya balance. Katika taifa letu la Kenya lazima tuwajumuishe wanachama wote. Nyinyi kama wanachama sasa wa UDA katika polling station committee, na nitakutana na hawa polling station committees wote wa taifa letu la Kenya. Nimeanza hapa Nyeri, nitaenda kila county ndio tukubaliane yale mambo yamefanyika, yale yanafanyika na yale tutafanya. Mnanielewa jameni? Sasa report card yangu, nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, na ninataka kuambia mambo matano ya kwanza ya muhimu ambayo tumefanya pamoja na nyinyi kwa usaidizi wenu na kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Ya kwanza, uchumi wa Kenya. Nyinyi mnaelewa 2022 Kenya ilikuwa kati ya nchi sita katika bara letu la Afrika ambayo ilikuwa imesemekana watashindwa na kulipa madeni yao. 6 countries. One of them was Kenya. Kwa sababu tulikuwa na the largest debt in south of the Sahara in Kenya. Lakini wakati mlinipatia nafasi, mimi nimeenda ofisini, nimeketi chini, nimetafuta economic committee, tumeketi chini, tumesema hapana, lazima tuondoe vitu ambayo haitusaidii kwenda mbele. Subsidies zingine ambazo zilikuwa hazina maana tukaondoa. Mambo mengine ambayo haikuwa anasonga mbele tukasimamisha. Mimi nasimama mbele yenu watu wa Nyeri. 2022 inflation katika taifa letu la Kenya ilikuwa 9.6%. Dola kupatikana Kenya hii ilikuwa ni adimu. Tulikuwa na pesa ya kigeni only $7 billion. Exchange rate ya Kenya ilikuwa inaelekea 165, 167 shillings to a dollar. Leo nasimama hapa mbele yenu nikiwa Nyeri. Nyinyi ni watu ambao mmesoma. Inflation ya Kenya imetoka 9.6% tumeteremsha chini mpaka 4.5%. Dola ambayo ilikuwa imefika 167, leo dola ni 129 na inazidi na kuteremka chini. Pesa za kigeni ambazo tuko nayo Central Bank, muulize gavana wangu anaitwa Kamau Thugge. Leo dola ambayo ilikuwa $7 billion, leo tuko na $12.3 billion, the highest in independent Kenya. Tangu tupate uhuru, we have never had dollar reserves in the region of 12.3 billion US dollars. Nyinyi mnanielewa? That is the reality. Na ni kwa sababu mulinipatia kazi mkaniambia panga uchumi ya Kenya. Kwa sababu tusipopanga uchumi ya Kenya tutasambaratika kama zile nchi zingine ambazo zimerudi nyuma. Hiyo ilikuwa ni kazi yangu ya kwanza. And I am very proud today. Report ya IMF ya mwaka wa 2025 imesema uchumi ya Kenya sasa ime overtake uchumi ya Ethiopia, ime overtake uchumi ya Angola. Sasa Kenya iko na uchumi, the sixth largest economy in Africa. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Sio Ruto amesema, sio serikali ya Kenya imesema, International Monetary Fund ndio inasema. Kazi ya pili mlinipatia, mliniambia ninyoroshe mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Pale kwa kilimo, mambo ya mbolea pamoja na macartels na wengine ilikuwa imefika shilingi 6,000, 7,000. Pale kwa kilimo, kahawa yetu ilikuwa na wakora wengi. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 60 kwa kilo moja, shilingi 70 ukijaribu. Pale kwa kilimo tulikuwa na matatizo na maneno ya sukari. Pale kwa kilimo bei ya unga ilikuwa imefika 250. Ni kweli ama si kweli? Nikaenda ofisini, mimi niliwaahidi ya kwamba nitashughulikia mambo ya kilimo kwa sababu Mheshimiwa Mwai Kibaki alinipatia nafasi kidogo ya kuwa waziri wake wa kilimo na ninaelewa nini inaendelea katika hiyo sekta. Leo nikisimama hapa Nyeri, bei ya mbolea tulitoa 6,000, sasa ni 2,500. Brokers ambao walikuwa wanatusumbua kwa sekta ya kahawa, mtu mmoja alikuwa na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni broker, yeye ni miller, na yeye ndiye ananunua kahawa pale Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja ako na leseni 4. Tukasema hapana, huwezi kuwa na leseni, kila mtu atakuwa na leseni moja. Leo nasimama hapa Nyeri, kama kuna wakulima wa kahawa hapa Nyeri watathibitisha ile bei ya kahawa ilikuwa shilingi 60 70, leo ni 120, 130, 140, kule Embu imefika hata 140. Ni kweli ama si kweli? Yes. Bado tu niko na kidogo, bado kuna wajeuri kidogo wako pale na nitawashughulikia. Yes, nitawashughulikia mpaka hiyo sekta yote tunyoroshe ikae sawa sawa. Wale wa miwa kule mahali tunatoa sukari, Kenya ilikuwa inaagiza sukari for 40 years. Factories ya huko ilikuwa inatusumbua, tunaweka pesa ya serikali kila mwaka, tunaweka bilioni 1 kwenda kulipa wakulima, kwenda kulipa wafanyikazi, bilioni 1 kwenda kulipa wakulima, kwenda kulipa wafanyikazi. Hiyo kahawa, hiyo sukari sasa tumenyorosha. Mimi nimeenda nikafukuza wakora wote walikuwa huko. Mulinisikia nikiwa Kakamega siku moja. Niliwaambia wale wakora walikuwa wajeuri sana. Ati wao ndio kusema, huyu ndio kutoa leseni, huyu ndio kusema, ule ndio kusema. Mimi nikaenda nikawaambia mambo ni mangapi? Mambo ni matatu. Si ndio? Either utaenda jela, ama uhame Kenya, ama si ndio? Sasa nyinyi mngetaka nifanye nini kama watu wamekuwa wajeuri, wananyanyasa wakulima? Sasa mimi nataka niwaulize, ati tunatumia pesa ya serikali tunaenda kulipa mkulima ambaye hakutuletea miwa yake. Miwa ilipelekwa kwa kampuni ikauzwa, mkulima hakulipwa, mfanyikazi ya hiyo kampuni hakulipwa. Nikawaambia hapana. Leo mimi nasimama hapa, watu wa Western Kenya, wale ambao wanakuza sukari, watawaambia Leo tumeongeza mazao ya mambo ya miwa kutoka tani nusu milioni, mwaka uliopita tulifikisha 815,000 metric tons. Mkulima wa miwa leo analipwa every 7 days, na sio na serikali, na kampuni. Wafanyikazi wa makampuni wanalipwa watu yao. Leo tunapata pesa kutoka hizo kampuni za serikali, hatuweki pesa ya serikali. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya, tukienda vile tunaenda, tayari tumetoa leseni 5 ya kampuni mpya ya sukari. And in the next 3 years, Kenya will be a net exporter of sugar. Hatutakuwa tunaagiza sukari tena kutoka sijui Mauritius, sijui wapi, sijui wapi, kutumia pesa zetu. Tutakuwa tunauza miwa nje, tutakuwa tunauza sukari nje ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hiyo sehemu ingine ya kahawa, ya chai, mapato yetu ya chai imeongezeka from 140 billion Kenya shillings last year, we got 215 billion Kenya shillings. Hiyo sehemu yote ya kahawa na chai na miwa na mahindi, leo I can confirm to you, this year mavuno yetu ya 2025 ya mahindi imetoka from 44 million bags. 2025 tulipata 75 million bags of maize. Neguo, mnanielewa? Mambo ya kilimo, Mutahi Kagwe ambaye sasa ni waziri wangu wa kilimo, nishampanga vizuri. Wakulima wafugaji, ile sexed semen, wakulima wa maziwa, wafugaji wa ng'ombe ya maziwa, sex semen ilikuwa shilingi 8,000. Sasa nimepunguza bei ya sex semen, imekuja 1,000 from 8,000. Hata ukiongeza ya fundi hapo mtu daktari inakuja 1,400, 1,500. Uko na mbegu ambayo itahakikisha kwamba uko na ng'ombe ya maziwa. That is the transformation tumefanya kwa mambo ya ukulima. Na tunafanya hivyo kwa mpango. Kazi yetu ya kwanza tulifanya ni kuwasajili wakulima. Unajua pale nyuma tulikuwa hatuna orodha ya wakulima. Leo katika Kenya tuko na orodha ya wakulima 7.2 million farmers. Na tunajua kila mkulima analima nini. Wa kahawa tunawajua, wa maziwa tunawajua, wa miwa tunawajua, wa mahindi tunawajua. Na fertilizer leo inapatianwa on a digital platform so that tusipatie mtu ambaye hana shamba, tumpatie mbolea yetu.